Mbowe juzi kwenye mkutano wa hadhara akimkejeli na kumkebehi Rais Samia, akidai kwamba Rais Samia amechagua mkwe wake kuwa waziri. Ngoja niwaambieni Wanairamba, mimi ni mbunge ninayewakilisha Tanzania kwenye bunge la dunia. Nipigieni makofi. Waziri ambaye alikuwa anasemwa na Mbowe, Mchengerwa, alikuwa mwenyekiti wangu wa kamati ya katiba na sheria. Amekaa utumishi, ni waziri, aliondoka watumishi wa umma wanalia. Amekwenda wizara ya maliasili, ameondoka watumishi wanalia. Amekwenda TAMISEMI, watumishi wamefurahia kwa sababu kule walikuwa wanalia, wanaumia, ameondoka. Ni mtu mzalendo na mchapakazi. Sasa nakuja kwa Mbowe. Mbowe alikuwa bungeni, alikuwa na wanawake hawa, ili kama mtu namkwaza atajua mwenyewe. Haya, Rais Samia hawezi kuja kwenye majukwaa kujisemea. Rais amemchagua Mchengerwa kwa sababu ya kwanza ya professionalism, uwezo wa kazi. Lakini kama hiyo haitoshi, mwenyekiti wa Chadema, wenyekiti wake alipewa na baba mkwe wake. Sasa wewe wenyekiti umepewa na baba mkwe, leo unataka kutusimanga CCM eti Mama Samia kumchagua Mchengerwa kuwa waziri. Baba mkwe wako amekupa wenyekiti, ukaenda bungeni ukachukua mke wako, ukachukua na hawara yako. Naomba tuheshimiane, naomba tuheshimiane. Mwacheni mama afanye kazi, na salamu hizi zimfikie Mbowe, na akiendelea na hizi chokochoko, wale mahawara wake nitakwenda kuwataja bungeni asubuhi kweupe. CCM oye! Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, na kukaribisha sana Iramba. Wana Iramba, wana Singida Magharibi, tuna zawadi zetu utakabidhiwa na Profesa Mkumbo, tuna zawadi zako tutakukabidhi.